Toka siku za baba zenu mmegeuka upande, mmeziacha njia zangu mimi Mungu wenu. Toka siku za baba zenu mmegeuka upande, mmeziacha njia zangu mimi, mmepafanya patakatifu kuwa ukiwa na kutia aibu, mmepafanya patakatifu kuwa ukiwa na kutia aibu. Angalieni, mmeenda katika njia zile na kunichukiza, asema Bwana Mungu. Toka siku za baba zenu mmegeuka upande, mmeziacha njia zangu mimi Mungu wenu. Toka siku za baba zenu mmegeuka upande, mmeziacha njia zangu mimi, mmepafanya patakatifu kuwa ukiwa na kutia aibu, mmepafanya patakatifu kuwa ukiwa na kutia aibu. Angalieni, mmeenda katika njia zile na kunichukiza, asema Bwana Mungu. Nirudieni. Tafuteni uso wake Mungu naye Baba.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri ambayo tumekuwa nayo Mungu mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu, akili zetu zikubali, akili zetu zikatae, maisha yabadilike, uumbaji ubadilike, wewe utaendelea kuitwa Mungu. Nasi Bwana tunanyenyekea mbele yako, mbele ya kiti chako cha enzi, tukijikabidhi mikononi mwako Mungu kwa ajili ya wiki inayokuja hii. Mungu, tunaomba ukapate kuwa pamoja nasi. Tunafanya biashara, tunalima mashamba. Mungu, wengine ni wanafanya kazi, wengine mishahara yao Mungu imefungwa kwa vifungo mbalimbali. Mungu wa mbinguni, mchana wa leo ninatamka neno la kufungua hazina zao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, unatujua vizuri, unajua maisha yetu vizuri. E Bwana, ninaomba wiki inayokuja ambayo tunaanza wiki la watoto likapate kuwa ni wiki la baraka Bwana. Wasaidie walimu wa watoto, wasaidie watoto wetu, kila mmoja kwa sehemu yake, Mungu wetu wa Israeli. Mungu, nawabariki watu wako hawa, na watamkia mema, na watamkia uzima na uponyaji. Ni katika Kristo Bwana wetu. Baba, naomba kushukuru. Amen. Amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Amina. Twende na amani ya Bwana na Mungu atubariki. Amen.
Vijana, vijana msitoke, tunaomba vijana mbaki humu ndani. Vijana, vijana.
Maneno ya Mungu. Shirikishane maneno ya Mungu Jumapili ya leo tarehe 8 mwezi wa 12. Kwa wale ambao tunaandika, kichwa changu cha somo nimekipa wito. Unaweza ukaandika wito, wito. Lakini wito unaweza ukapigia mstari hapo wito, hapo chini yake ukaandika kwamba kila aliyeokoka ameitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo andika wito, lakini chini yake andika kwamba kila aliyeokoka ameitwa na Mungu. Tumekuwa tukiwa na dhana kwamba maaskofu, wachungaji, wazee wa kanisa labda ndio walioitwa. Mchana wa leo nataka nikwambie, pale ulipopokea Yesu, pale ulipookoka, ndipo wito wako ulipoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wito wako ulipoanzia. Kwa nini naongea haya? Iko hivi, mchungaji, askofu ni matokeo ya wito. Ni matokeo ya wito. Hebu niambie, katika imani yetu ni mchungaji gani ambaye aliitwa mchungaji pasipo kupitia huduma mbalimbali? Hatua ya kwanza alimpokea Yesu. Hatua ya pili akakulia wokovu. Hatua ya tatu akasikia sauti nasema na yeye. Maana yake ile mimi naita ni kukamilisha ule wito wa kwanza. Amina. Ni kukamilisha ule wito wa kwanza. Kwa hiyo kuanzia leo utoke hapa ukijua kwamba na mimi nina wito. Amina. Mimi mwenyewe nina wito. Na wewe ambaye uko hapa, jamani, tumekuwa tukiwa na masomo mengi, tumekuwa tukifundishwa mambo mengi, na hata wale ambao tunafuatilia vyombo vya habari, tarehe 30 kulikuwa na kipindi kimoja redio wako ambacho kilikuwa ni kitu kikubwa tu kwa imani yetu.
Nadhani watu wengi wale ambao tunaofuatilia mambo ya Mungu tunajua kulikuwa na kitu kinaitwa Operation Unyakuo. Hata askofu wetu mkuu alikuwepo kwenye operation hiyo. Amina. Alikuwepo. Lakini na hiyo yote ni katika kuwafundisha watu. Twende kuthibitisha maneno haya ya Mungu kutoka katika kitabu kile cha Marko. Na hilo ndio litakuwa andiko letu kuu la somo langu la leo. Mtumishi wa Mungu, kaka yangu Yona, naomba uchukue maiki nisaidie kusoma. Maiki ile. Marko ile 16. 16 kuanzia mstari ule wa kwanza. Naomba nisomee. Hadi nenda hadi 19. Nenda hadi 19.
Marko 16. Marko 16 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia.
Yes.
Mstari wa 8. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa.
Tuendelee.
Mstari wa 9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo 7. Huyo akashika njia akawapasha habari wale pamoja naye. Nao wakili wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili, miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Yes.
Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki.
Yeah.
Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Ataokoka. Naomba ishi hapo kwanza.
Amina.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaangalia hapa, hakuna sehemu hata moja ambapo alitaja mchungaji. Hakuna sehemu hata moja ambapo alimtaja askofu. Hakuna sehemu hata moja ambayo alimtaja kiongozi wa aina yoyote. Hapa.
Ametoa maagizo, na haya maagizo, huyu anayezungumza haya ni Yesu mwenyewe. Hasa nitasimamia hapa kwenye mstari wa 15, kuanzia hii 15. Huyu ni Yesu mwenyewe. Manake haya ameyazungumza wakati anapaa kwenda mbinguni. Manake ametuachia kazi maalum. Hiyo mimi naita ni kazi maalum ambayo tunapaswa kuifanya, kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tuko mahali hapa tumekwisha kuamini, tumekwisha kuokoka, lakini je, tunazifanya hizi kazi ambazo yeye ametuachia? Yaani mimi na wewe mchana wa leo ni nafasi ambayo inatakiwa tukajihoji. Maana inawezekana wengine tumekuwa labda tumemwachia labda mchungaji, viongozi. Hapana. Hii kazi tumepewa watu wote ambao tumeokoka, watu wote ambao tumempokea Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukaifanya, si vitu vingine. Kwa hiyo hii ni huduma ambayo kila mmoja ndani yetu inatakiwa aibebe, inatakiwa aibebe. Lakini kuna vitu ambavyo kama watu ambao tayari tumekwisha kuokoka tunatakiwa kuvizingatia. Tunatakiwa kuvizingatia ili kuishi katika agizo hili. Ili tuishi katika agizo hili, vipo vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia, na sio mtu mmoja wala wawili, watu wote. Namba moja, ni kufanya kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali ndani ya kanisa. Haijalishi ni eneo gani, haijalishi ni mazingira yepi. Wewe ambaye umepewa neema ya kuhubiri, nenda ukahubiri. Wewe ambaye umepewa neema ya kutoa, nenda mtolee Mungu. Wewe ambaye umepewa neema ya kuombea wagonjwa, nenda ukaombee wagonjwa. Haya yote utakuwa unatimiza agizo hili ambalo tumepewa watu tuliookoka. Ukiyafanya yote haya, mimi nakwambia tutakuwa tunatimiza wajibu wetu kwa 100%. Namba mbili, kila mtu kusimama katika eneo alilopewa na Mungu kulisimamia. Na hapa naweza nikawa natoa maelezo haya nikiwa na maana ya kwamba kuna watu ambao tuko ndani ya kanisa tayari mikono ya mbeba maono mkuu imekwisha kuachilia katika maeneo mbalimbali. Wewe ambaye umepewa kundi lako, kama ni idara ya wamama, kama ni idara ya vijana, kama ni wazee, kama ni mashemasi, kila mtu afanye kazi kwa sehemu yake. Kila mtu afanye kazi kwa kusudi aliloitiwa na Mungu. Fanye kazi aliyoitiwa na Mungu. Tuangalie Wagalatia 6 mstari ule wa kwanza. Galatia 6 kuanzia Ule mstari wa kwanza. Naomba unisomee mtumishi wa Mungu. Galatia 6 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Amina, naomba uishie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa tumepewa angalizo, lakini tumepewa jukumu la kufanya. Hili jukumu ni letu wote. Hili jukumu ni la viongozi. Hili jukumu ni la kila mtu. Kwamba ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumekwisha kuokoka, wapo watu ambao wamerudi nyuma, wapo watu ambao hawajampokea Yesu. Hapa tumepewa agizo kubwa kwamba twende tukawarejeshe. Wewe kama unachunga kundi ambalo umepewa na Mungu, yawezekana kukawa na watu ambao wamerudi nyuma. Hapa umepewa agizo kwamba uwarejeshe. Hili ni agizo, ni agizo ambalo tumepewa. Kwa haijalishi wewe ni nani. Yawezekana ukawa ni mwenyekiti wa vijana, yawezekana ukawa ni mwenyekiti wa kwaya, yawezekana ukawa ni mwalimu, yawezekana ukawa ni vyovyote vile ambavyo wewe upo. Hapa tumepewa agizo ya kuwarejesha wale wote ambao yawezekana wamevunjika mioyo, yawezekana wamerudi nyuma kwa sababu hizi na hizi. Kwa hiyo mchana wa leo nataka niende taratibu ili tuweze kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niende taratibu ili sindano iweze kuingia vizuri. Galatia hiyo hiyo mstari ule wa 5. Rudi nyuma hapo mtumishi wa Mungu. Mstari ule wa 5 kuanzia mstari ule wa kwanza nisomee mpaka 25. Galatia sura ya 5 mstari wa kwanza.
Sura ya 5 mstari wa kwanza. Galatia 5 sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema, katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
La utumwa.
Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa, Kristo atawafaidia neno. Tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza Torati yote. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Maana sisi wa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Yes.
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, na ni nani aliyewazuia msiitii kweli?
Naomba uishie hapo mtumishi wa Mungu.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Hii sura ya 7 hii
Sura ya 5.
5, Galatia 5 sura 7. Hii sura ya 7 hii inatuambia kwamba mlikuwa mkivipiga vita vizuri.
Tulikuwa tukitembea katika uzuri wa utumishi. Tulikuwa tukimtumikia Mungu kwa uzuri wake. Lakini hapa anatuambia ni nani aliyewazuia? Tulikuwa tukihubiri, tulikuwa tukiombea wagonjwa, tulikuwa tukiimba, tulikuwa tukimtumikia Mungu katika mazingira yote, lakini hapa anatuambia ni nani aliyewazuia? Ndugu zangu, mchana wa leo nataka niwaambie, tunatakiwa turudi katika wito wa Mungu. Tunatakiwa turudi katika wito ambao tumeitiwa. Haijalishi ni katika eneo gani. Ninachoweza kusema, turudi katika wito ambao tumeitiwa na Mungu. Nimesema kwamba nafasi ya askofu, nafasi ya mchungaji, nafasi ya ngazi yoyote ile ile inakamilisha wito wetu. Lakini wito namba moja ni pale ambapo tulipopokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini pia kuna madhara. Kuna madhara ambayo yanaweza kukutokea wewe ambaye umeitwa. Mimi nimeitwa, niko mahali hapa, nimeokoka, ninaifanya kazi ya Mungu. Umeitwa na Mungu. Pale ulipookoka umeitwa na Mungu. Kuna madhara ambayo yanaweza kukupata usipoweza kusimama vizuri na Mungu wako na kuyafata yale ambayo Mungu ameagiza tuyafanye. Yapo madhara. Twende tukaangalie kisa kimoja. Hiki kisa ni cha mtu gani? Hiki kisa kilimtokea Yona. Kilimtokea Yona. Twende kuangalia maandiko katika kitabu kile cha Yona, ndipo tuweze kuona madhara hayo. Madhara hayo yalikuwaje? Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tumeshafika, naomba nisomee.
Amen. Yona sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hadi Yafa, akaona.
Ni kanisa kuwa na uamsho. Hiyo ni namba 2. Kanisa kuwa na uamsho. Ninapozungumzia uamsho, maanake kanisa linapaswa kuwa na uamsho katika maeneo mbalimbali. Ndio maana nilitangulia kusema wale ambao tumepewa nafasi ya kuhubiri, tuhubiri kwa nguvu zetu zote. Wale ambao tumepewa nafasi ya kuomba, tuombe kwa nguvu zetu zote, kwa sababu katika kuyafanya haya kuna vitu ambavyo vitatokea kwa watu, na hapo utakuwa umelitimiza lile agizo ambalo tumepewa. Kwa mfano, kuna kitu ambacho tulikifanya ndani ya mwaka huu. Ile ni agizo mojawapo katika kutimiza agizo hili ambalo tumeachiwa. Kile kitendo tulichokifanya pale Mwanadiratu, lile ni agizo ambalo tumelitekeleza kwa 100%. Amina. Lakini pale haitoshi, bado haijatosha, bado tuna nafasi nyingine ya kufanya. Bado kuna vitu vingi vya kufanya katika kukamilisha wito wetu. Mimi hapa ninachozungumzia, ninazungumzia wito wa mtu mmoja mmoja. Wito wa mtu mmoja mmoja, na ni mtu ambaye yule ambaye amempokea Bwana, amempokea Yesu, ndicho kitu ninachozungumza. Lakini ile ni sehemu ya wito ambazo tumezitekeleza, lakini bado kuna mito mingi sana ambayo tunatakiwa tufanye. Kanisa kuwa na uamsho. Kanisa kuwa na uamsho kwenye idara. Kwenye idara zote. Idara ya uinjilisti ifanye yale yanayopaswa kufanywa. Ifanye yale yanayopaswa kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika eneo hilo Mungu atusaidie idara ya injili.
Niwe muwazi, mwaka huu tumelala. Na mimi si mwinjilisti jamani. Unajua neno linapokuja linaongea na mtu, na yule mtu anayelisema naye linamhubiria. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu hatujafanya vizuri. Mimi kwa nafasi ninayo, kwa nafasi niliyopewa, kwa nafasi nilionayo, mimi ninaamini mwaka huu idara ya Injili na Misheni hatujafanya vizuri. Na tunapokwenda jamani, tunafunga mwaka. Tunaenda kumaliza mwaka. Kama tunaenda kumaliza mwaka, haitakiwi tubaki pale, tunatakiwa tuende tukaifanye sasa kazi ya Mungu. Kama kuna mahali tulilegalega, kama kuna mahali tulilala, basi twende tukaamke. Hey. Na sio idara ya Injili na Misheni. Yawezekana ikawa idara ya wamama. Yawezekana kuna mahali wamelala. Yawezekana kuna mahali wamelala. Hii faida ya kanisa kuongezeka kiuchumi na kiidadi haiwezi ikafanikiwa pasipo kuitendea kazi. Haiwezekani, tusidanganyane. Tusidanganyane. Kwa ni lazima tufike mahali tuamue kufanya bila kumwangalia mtu mwingine yeyote. Wewe ambaye Mungu amekuchagua, Mungu amekuita, inatakiwa kusimama katika kusudi lake, si vinginevyo. Kwa ni waombe, ikiwa ni idara ya wamama, turudi kwenye mstari. Yawezekana tulifanya kwa mapungufu ndani ya mwaka huu ambao tunakwenda kumaliza muda si mrefu, lakini mimi niwatie moyo, bado hatujachelewa. Neema ya Mungu bado ipo. Tunapaswa tena kujipanga na kurudi kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kurudi kwenye mstari, kupiga hatua. Tunapaswa tena kujifundisha, kujifunza ili tuweze kutembea katika agizo hili ambalo tumepewa na Mungu wetu. Kuna wakati lazima tuamue. Unajua kwa nini? Unaona hapa nina nondo. Wewe niwaambie, kwa nini unajua nina kitabu hiki? Hiki kitabu niwaambie watu wa Mungu, sina uhakika, lakini nikiuliza hapa ndani ya kanisa ni nani ambaye anacho hiki kitabu, unaweza kukuta hakuna. Lakini hiki kitabu mtu ambaye anacho ni baba yetu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba yetu mchungaji. Na yeye na mimi nimekipata kupitia yeye. Nimekipata wapi? Nimekipata katika kufundishwa. Kuna semina moja ilitokea Kiwalani, mimi nilikuwa mhudhuriaji. Na hivi vitabu jamani vilinunuliwa. Wale walimu wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitabu vilinunuliwa. Mimi nilichangiwa, nilinunuliwa na kanisa kupitia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie, hiki kitabu kimenitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine. Kuna watu walikuwa wakiniuliza maswali kwamba Yohana, hivi wewe unawezaje kujibu maswali? Au unawezaje kuuliza maswali? Niwaambie, hiki kitabu kina majawabu yote, kina majibu yote. Niwatie moyo, niwatie wivu wale walimu wenzangu, nifuateni niwape kitabu hiki. Kina nondo za ukweli. Mimi binafsi kinanitoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine, na ninaamini hata mwaka unaokuja sitobaki kama nilivyo. Natamani nisonge mbele. Natamani nisonge mbele. Kwa sababu gani? Sikiliza. Mchungaji anapokuwa anafundisha habari za unyakuo, anapokuwa anafundisha habari za kutafasiri, jamani, haya yote anayoyafundisha yako hapa. Yako wapi? Yako hapa. Niwaambie leo, nimeona niwaibie siri wale walimu wenzangu. Tufunguke macho. Tunapaswa kujifunza siku hadi siku ili kuweza kusimama katika wito ule ambao Mungu ametuahidi na Mungu ametuagiza kuufanya. Na kama hatutaweza kujifunza, hatutaweza kusimama katika kuyafuata yale ambayo Mungu ametuagiza, tutakwenda kukumbana na hiki kisa ambacho kilimkuta Yona. Je, ninapokwenda kumalizia, wewe uko tayari kukutana na hiki kisa ambacho Yona alikutana nacho? Kwa sababu huwezi ukajua hii neema ambayo mwenzetu Yona alikutana nayo, je, wewe inaweza ikatokea kwako?
Kwa hiyo haya ni mambo ya kuzingatia na ni mambo ya kuangalia. Kwa tunapaswa tunapokwenda kumaliza mwaka huu 2024, 2025, tukamwambie Mungu, fanya hili na lile. Kuna maeneo ambayo sijafanya vizuri, kuna maeneo ambayo sijatembea vizuri, kuna maeneo ambayo nimelegalega. Mungu naomba unisimamishe tena, Mungu naomba unifanye chombo tena, Mungu naomba ufanye hili na lile ili niweze kusimama katika kusudi la mwito wangu. Naomba tusimame. Amina. Tukamwambie Mungu yeye anaweza kufanya. Tukamwambie Mungu yeye anaweza kugeuza tena. Karibu Blaze, naomba uniimbie wimbo huu, yeye unaweza kutenda. Oh Yesu. Utamke, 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 jitamkie mwenyewe. Jitamkie mwenyewe kwa dakika hizi chache ambazo tunaziendea. Oh Yesu, unaweza kutenda. Oh Jesus.
Unaweza kufanya,
Oh.
unaweza kutenda
Yeah.
mambo
Oh.
makubwa zaidi ya niombayo.
Oh.
Unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo.
Yesu, unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Twende mbele za Bwana, watu wa Mungu. Ni kweli wewe Bwana unaweza kutenda. Ni kweli wewe Bwana unaweza kufanya. Ni kweli wewe Bwana unaweza kutenda tena Bwana. Watoto wako tunakuja.